Ya watu wa Mungu, nawakaribisha tena katika jina la Yesu kwa kipindi ya neno la Mungu. Kanisa la Bwana na kila nafasi yote ambayo unaweza kunisikia ama kunisikiliza, nataka uwe makini sana na kusii katika upendo na huruma ya Roho Mtakatifu, sababu nimesikia Roho wa Bwana iko juu yangu na mafuta ya Mungu inaendelea kububujika, na Kristo Yesu anahitaji kusema pamoja na weye. Na mafundisho yangu ambayo ama wito ambao nimesikia ndani yangu na mzigo ambao ninao ni kufatana na wandugu, sirtu sana wandugu yangu ambayo tunaishi hapa Bulaya, katika Asia, katika Oceania, katika Amerika na hapa kwetu Europe. Na ikiwa kuna wandugu ambao wanaweza kunifata kwa nchi yetu ya Afrika, pia nina mafundisho mazuri na mashauri mazuri ya kupata kulisaidia kanisa lote katika dunia, lakini sirtu wandugu yetu ambao tunaishi hapa Ulaya. Nimesikia kuwa na mzigo mkubwa ndani ya roho yangu. Nimesikia kuwa na mzigo ambao umepitilia, ambao niko na tafakari usiku, na tafakari mchana, nasikia kutoa machozi, nasikia kuwa na kilio kikubwa kwa kadiri ya jinsi tunavyomwacha Mungu, kwa kadiri ya jinsi watu tunashughulika tu na maisha yetu, lakini hatushughulike na maisha ya wokovu. Hatushughulike na maisha ya wokovu. Na wengi wetu leo inakuwa ni makritike tu, ni kukuwa na kritika ka nchi yetu ya Afrika, na kuona wenzetu wa Afrika kwa kadiri ya gisi wanamtumikia Mungu, kwa kadiri wanamfuata Mungu, ni kuona ni wajinga, ni kuona ni wapumbafu, ni kuona ni wamaskini. Na wachungaji wengi wanakritike, wapastere wengi, na niliona hata watu wenye walikuwa na zero zero kumaisha, Mungu anawalokota, na wakati Mungu anawalokota sawa, anapanda kidogo, akipata kidogo anaanza kugairi maombi, kutukana maombi, na kuona wote wenyewe wanaikaa kwa kanisa kwa kuomba ni wajinga, ni wapumbafu. Wote ambao wanatoa muda yao juu ya Bwana hawana akili, ni watu ambao wamepungukiwa na kadhalika. Mambo iko mengi, lakini nina neno kwa ajili yako ambao ninataka tusome Biblia, neno la Mungu katika hiki kitabu ya Mathayo, Mathayo sura yake ya 8, Mathayo sura ya 8, tutaanza hapa katika mstari wake wa 28. Mathayo sura 8 mstari wake wa 28, tutaishia mpaka 34 ama 34. Biblia neno la Mungu linasema hivi: naye alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakasema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Basi kulikuwako mbali nao kundi la nguruwe wengi, wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia, nendeni. Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakatelemuka kwa kasi Wagerari hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji Wakakimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumulaki Yesu, nao walipomwona wakamsihi aondoke mipakani mwao. Ni neno la Bwana. Ya kanisa la Mungu, tumesikia neno ambalo tumetoka kusoma. Nataka kusema tu juu ya neno moja ambayo hawa watu walipata kumwambia Yesu. Wakamwambia wakati walikuja kumlaki, wakamwambia tunahitaji utoke katika nchi yetu na katika mipaka yetu, weye wende, weye wende, utoke kabisa, weye wende, utoke katika mipaka yetu. Nataka tuzungumze tu juu ya hawa watu wa hii mji ya Wagerasi, mji ya Wagerasi, jinsi walivyomkuia Yesu baada ya kuona Yesu anatoa pepo ndani ya nguruwe, na zile pepo zinaenda anatoa pepo ndani ya wale watu wawili ambao walikuwa ni wapanda wazimu, ni watu ambao walikuwa wanafungwa na mapepo, walikuwa wanaishi makaburini. Na wakati Yesu anawatoa, zile pepo zinaingia kwa nguruwe, nguruwe zinaenda mara moja kwa maji. Na sasa zinaenda mara moja kwa maji, wachungaji wakati walimuona Yesu wakakimbia, wakaenda wakapaza habari katika mji. Na wakati walisema habari za nguruwe, lakini pia hawakukosa kupasha habari ya wale watu wawili ambao Yesu aliyoponya. Na wakati watu walisikia hivyo wakamkujia Yesu. Lakini wakati walifika kwa Yesu hawakukuwa na demande mbili. Walikuwa kumwambia tunakusihi tu weye uondoke, utoke katika miji yetu, katika mipaka yetu, weye uende, hatukutaki hapa, hatuna nafasi na weye. Hiyo mambo mbili ndio ninatafuta, hiyo jambo moja ndio ninatafuta kusema. Na ya pili nitapana ushuhuda yangu kidogo kwa mambo ambayo niliona Mungu ametenda kwa mkono wangu. Ni yale mambo mbili. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na kukaribisha tena kulisikiliza neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Ya watu wa Mungu, niseme hivi, hawa watu wa Gerasi ni watu ambao waliishi katika mafugo. Ufugo ndio ilikuwa ni utajiri yao, ndio ilikuwa ni mali yao, na waliishi kwa ile, na hiyo iliwapatia kipato na kuwapatia maisha. Lakini Biblia inasema hivi, naye Yesu alipofika ngambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka makaburini, wakali, wakali mno, hata mtu asiweze kupita njia ile. Hawa wandugu walikuwa wakitesekana, walikuwa watu ambao wanaishi na mapepo, na mapepo iliwafanya waishi makaburini muda mrefu, muda mrefu waliishi makaburini. Na kwa kuishi kwao makaburini, hawa watu walikuwa makali. Ndiyo Biblia inasema walikuwa watu wenye walikuwa makali kabisa, walikuwa watu wenye walikuwa makali. Na Biblia inashuhudia ya kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anapita pale sababu ya wale watu wa pepo wawili. Lakini kwa ngambo ingine, na ningeliingia pale, inaweza kunikamata muda sana.
Wale watu wawili walikuwa wenye mapepo. Nataka usikilize hapa. Wakiona watu wenye hawana mapepo wanawainukia, wanawakimbiza, walikuwa makali. Lakini wao wawili wenye mapepo hawakukuwa na makali. Wao wawili hakuna mwenye alichukia mwingine, wala hakuna mwenye aliona mwingine kuwa ni mbaya, sababu wote wawili walikuwa na mapepo. Walisipatana, walisikilizana, wakakuwa kitu kimoya, na walikuwa wanafanya vitu vyao kwa shauri yao. Wakiona mwenye hana pepo njo wanapata kumwinukia, wakiona mtu mwenye hana pepo njo mwenye banainukia, banakimbizana naye. Lakini wao wawili sababu walikuwa na mapepo, hakuna gisi wagabulane, hakuna gisi wachukiane, hakuna gisi, walikuwa wanadili pamoja. Na njoo hii hali ya dunia, kanisa la Mungu hapa duniani ambapo tulipo. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea katika njia moja wasipokuwa wanapatana. Na ukikutana watu wanashikamana, ujue ya kwamba bale batu biko pamoja, biko na nia moja, biko na roho moja yenyewe inakuwaka ndani yao. Juu iko vigumu sana kuniona gisi niko mtumishi wa Mungu nishirikiane na mtu mwenye haiko mtumishi wa Mungu, nikuwe kole kole na mtu mwenye hana roho mwana mie, hana esprit mwana mie, hana vision mwana mie, hana manake mambo yangu na yake ni vitu mbili vyenye vinatangukana. Iko vigumu sana unikutane mimi na yeye tunaambatana. Na kila wakati ninashakia kila mtumishi yoyote mwenye unaweza kukutana ya kwamba anasema mie niko rafiki wa mapagani, mbo mie niko rafiki Yesu alikuyaka batu yote, nyie mnakuya kutenga batu na kadhalika. Kanisa haiko kutenga watu, lakini kuna neno ninataka kukuambia. Hakuna gisi tunaweza kushirikiana na tukue ba adversaire ya ka ingine, na wakati shie bote hatuna roho moya. Hatukatale familia wasioamini, hatukatale marafiki wasioamini, hatukatale majirani wasioamini, lakini tunapaswa kuwa na malimite, tunapaswa kuwa na mipaka, sababu roho ambayo iko juu yangu na roho ambayo iko juu yake haiko moya, haiko moya. Na wakati yenyewe haiko moya, haiwezi tufanya tudili pamoya kwa kila kitu chochote na kadhalika. Hapana, yenye napasha tufanya tudili pamoja, tukuwe na shauri moja, tukuwe na nia moja, tukuwe na mawazo moya, ni wakati shie bote tuko na roho moja. Acha upate nehema katika magharibi ya leo. We mwenyewe unajiona ya kwamba wewe marafiki yako ni wapagano na kadhalika na nini, kunapasha kuwa vitu ambavyo vinawaunganisha. Njo sababu hawa watu wawili wenye pepo hakukukuwa gisi wapate kugabulana, hakukuwa kadiri ya gisi wapate kupigana, hakukuwa kadiri ya gisi huyu akimbize huyu, sababu wote wawili wana roho moja ambao wamefungwa nayo. Ile roho ndio inawafunga, ile roho ndio inawaambatanisha, ile roho ndio inawafanya wapate kudili, wafanye kitu kwa pamoja, na kuombea neema ya Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kuita katika ule upendo wa Yesu Kristo kuja kanisa la Mungu, toke katika ile kambi ambayo uko ndani, uungane. Ase mimi nachukiaka wenzangu ba Kristo, mie naonaka ba Kristo kanisa na kupatia tahadhari katika jina la Yesu. Na ukisikia mtu mwenye kwa anabuna ile maneno ya udhaifu kusema unajua kama bapagani biko bazuri kuliko katika jina la Yesu na kukemea mara saba. Mungu ageuze ile ulimi yako na afungue akili yako na kuita katika mwito mtakatifu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiliza neno la Mungu. Hawa watu wenye walikuwa wanapagiwa na hizo mapepo maisha yao ilikuwa ni makaburini, na wakati walipomuona Yesu anakuja pale pale wakagundua na kujua kama huyu ni mwana wa Mungu. Wakaanza kulalamika na kutoa sauti, wakasema, weye mtu wa Mungu, Tuko na nini pamoja na weye? Unakuja kutuangamiza na wakati wetu haujafika na kadhalika. Wakaanza kujitetea mbele ya Yesu, wakasema, angalia zile manguruwe, uturuhusu basi twende tuingie ndani ya zile nguruwe. Yesu akamwambia, ale mwende muingie ndani ya nguruwe. Wakati walienda wakaingia ndani ya nguruwe, Biblia neno la Mungu linasema ya kwamba wakateremuka wote baharini wakafia humu. Sasa nguruwe zikukuwa zenyewe, nguruwe zilikuwa na wachungaji, na wachungaji wa nguruwe wakati walipoona ile jambo, mara moja wakakimbia katika mji, na wakati walipokimbia ndani ya mji wakaenda wakapasha habari, wakaeneza habari katika mji wote mzima wa Gerasi. Wakapaza habari, wakapaza habari. Batu wakati walisikia vile, bakakuja kupata kumuona Yesu. Jambo ambalo linanishtula, jambo ambalo linashika moyo wangu. Ukiangalia wakati Yesu aliingia katika miji yote yote, miji yote, ukisoma historia miji yote nye Yesu alikuwa anatembelea, watu walikuwa wanafanya wakijua kama Yesu anafika, batu walikuwa banakuya, banaleta wagonjwa, banaleta mashida yabo na kadhalika. Yesu anawaombea na anapata kuwaponya. Lakini sababu Yesu alienda kugusia kwenye chongo ya roho yabo. Yesu alienda kugusia kwenye maisha, kwenye wanaona maisha yao inalala, na wajue kama mpana maisha njo anakuya, mwenye maisha njo mwenye anakuya, mwenye kuwa na manguruwe. Wao waliona wanapoteza nguruwe 2000, lakini mwenye kuwa na maelfu na milioni na bilioni ya manguruwe njo ule mwenye anaingia katika mji yao. Lakini wakaona ya kwamba ile ambayo wamepoteza, wakashindwa kuona ya kwamba huyu mwenye anapoteza hizi nguruwe, yeye njo mwenye manguruwe. Wakati walisikia hivyo, hawakukuja kumshangilia Yesu, hawakukuja kumlaki Yesu juu ya kukuya kumlaki, lakini walikuja watu ambao walikuwa na kasirani, walikuja watu wenye wako na ghadhabu, walikuja watu ambao wanasema huyu ni nani ambaye anaweza kutuombesha? Huyu ni nani ambaye anaweza kutufikiza tufikie mpaka kwa hii kiwango ya kupata kupoteza? Njoo walikuya, na wakati walipomkutana wakamwambia Papa, sababu Yesu mafuta na upako wa Mungu haukuruhusu kwa hiyo wakati ya kwamba mtu apate kumfonyolea. Wakafika wakamwambia, tunakusi Papa, weye uondoke katika mipaka ya nchi yetu. Halo. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Nakuja kwako kanisa la Mungu, na hili neno ni lako. Kuna watu ambao leo hawamtaki Yesu. Tuna watu wengi leo hawampendi Yesu, na kuona kumfata Yesu wanapoteza, wako wanapoteza. Na hapa nitarudia hapa kanisa, nataka nikupatie ushuhuda yangu kidogo. Maisha iko ndani ya Mungu, na ikiwa kama tunaishi ni sababu ya Mungu. Nisikilize kwa ufupi, sitaenda kwa urefu sana. Nataka kukuambia hivi. Siku moja nilikuwa niko na ngoja kufundisha, nilikuwa kwa kanisa, nikaona barua inaingia, nikasoma ile barua, nikakuya kuangalia, bananiandikia kama mama yako anakufa. Na wakati ule na muombaji alikuwa iko anaombea mhubiri apate kusimama. Nikasimama nikahubiri, nikaachia moderatere barua, nikasimama nikahubiri sawa mtu mwenye sijasikia jambo lolote. Nikahubiri, nikahubiri, nikamaliza kuhubiri na sikutia stress wala kitu fulani. Mara moja wakati msimamizi alisimama akatangazia kanisa. Lakini kwetu sisi ni Burega kule Kamituga, na njoko familia yote iko na pale, mie nishamia Bukavu. Sasa kwa ile wakati ya kukukua njia Interahamwe na Wamaimai walikuwa wanafunga ile manjia zote za kwetu, akukukua gisi ya kwenda. Nele kitu kanisa la Mungu lilinikamata mwaka mzima, mwaka mzima. Tukasikia sasa ngambo moya village ya njia moya kupita kule Ngando, kupita Kankinda kwenda kule, njo kwenye njia inapatikana batu biko banapita kule. Basi kwa kadiri ya gisi nampenda Mungu, nikamwambia Mungu, Nataka na mie niende nikutana na bandugu yangu nipate kumlilia Mungu, nipate kumlilia mama yangu, kunisamehe, nipate kumlilia mama yangu. Basi nikaingia kwa maombi, nikaomba. Na lakini wakati niliomba, nikaona hivi katika ndoto, nikaona ya kwamba mi naenda, lakini kuko trupe moya ya basoda benye biko mbele, me biko nafanya bananiona banakimbia, bananiona banakimbia, bananiona banakimbia. Watu wa Mungu, nikasema safari yangu iko, nijapokuwa kunaweza kuwa vipingamizi, lakini niko na ushindi. Nikapanda gari Bukavu, nikafika kwa hiyo soko ya Kanginda. Kufika pale tukakuya kutana habari iko ingine ingine, sababu kuko nafasi yenye tunapaswa kuvuka mtumbu, kuvuka ulindi njo tupate kuenda. Bakasema kule kote jeshi ya RCD na bale Banterahamwe balipigana na bamaimai. Sasa batu yote habana information kujua ni banani banaweza kuwa kule kukivuko ama ni banani njo benye biko mwa ile njia. Basi sikiliza watu wa Mungu, mimi batu yote bakaanza kurudia, batu yote bakaanza kurudia Bukavu, bakaanza kurudia Bukavu, lakini mie nikasimama nikasema hapana. Niliomba Mungu na niliona ndoto sawa na hii kwamba niko naenda benye niko nakutana bako na nikimbia. Nikakuya nikasema hapana, mimi nitaenda. Kisha mwingine kiano moya akaniambia, alikuwa anakimbilia vyake vya masomo, akaniambia pastor, unasema namna gani? Mimi nikamwambia ndoto ambayo nililota. Kukakuwa mwingine baba ni mufreru ambaye alikamataka aliletaka ndagara zake akazitumaka na avion, akasema kama mi siende ndagara zangu zitapata kuharibika na sikuzitiaka mo chumvi na kadhalika. Tukakuwa banaume haba batatu tukapatana, mimi nikabambia mie nililota, nabo balikuwa na imani katika Yesu Kristo, bakakubaliana na mimi, tukasimama tukaenda. Wakati tukaenda tukalala mjia, kesho asubuhi tukalamuka tukaenda njia, hakuna mtu, hakuna mtu kwa nakutanana naye. Kufika mbele tu, wakati tuko msafari tukakutanana na trupe ya kwanza ya Banterahamwe. Bakatuambia mnatoka wapi? Tukamwambia tunatoka Bukavu. Bakamwambia sasa mnakuya huku? Tukasema ndio tunakuya. Bali bambia, nikasema no, balituambia kama nyinyi wenye mko huku na kadhalika. Bakasema ale mpite, tukapita tukaenda, tukafika pale kukivuko, sababu nilikuwa pia navala pia nani msalaba hapa kifua yangu. Bote wakakuwa oh, pastere pastere. Kufika pale kivuko wakasema pastere hatalipa, nyibe nyamuna nani nyie wengine mpate kulipa. Bakalipa. Wakati balilipa tukavuka tukaenda, tukajisikia tunaingia mkambi yenye bale bautu banatawala ndani. Tukasema basi hakuna shida, hivi tunaenda tunafika. Tukakuwa sasa na njala, tulilala njala mnjia na kweli tunafika tunaisha kuwa na njala na kuwa karibuni ya masaini ya mchana. Kiule kiano mwa mwenye alikuwa anakimbilia masomo na alikuwa kingaliki kiana sana, akasema basi mie nataka panda kwale mti ya papai nichume papai. Akapanda akachuma papai mbili akaleta, tukaanza kuivunja vunja, tunekala chini na tuko tunaongea. Sikiliza hapa kanisa la Mungu, mimi nataka upate kunisikia. Wakati tuko tunaongea tukakuwa tunaona matrupe ya bale ba Interahamwe biko nakuya banapita banakuya banapita banakuya banapita, lakini kukakuya umoya. Alikuwa na babibi bawili na alikuwa na bagarde koro bawili. Huku kwenye mimi naelekea mecho njo kwenye yeye alitokea. Nikaona ule mtu anaanza kunikazia mecho, anaanza kunikazia mecho, anaanza kunikazia mecho. Hatie mecho pembeni. Nikasikia ndani yangu kunaingia kitu, nikaanza kumkemea, nikaanza kuomba, nikaanza kuomba ndani yangu kimoyo moyo, niko naomba ndani yangu kimoyo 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 moyo, na mimi naanza kumkemea, na mimi naanza kumkemea. Ule baba alikafika pale mbele yangu akasimama akaanza kusaga meno. Mwanaume anaanza kusaga meno, anasaga meno, anasaga meno, anatafuna meno, anatafuna meno. Kisha anageukia bale bagarde koro yake anasema, niliwaambia namna gani? Nilibaambia kama nitamkamata tu. Si nilikuambia kawe kama nitakukamata tu. Si wewe ndio ulimponyesha? Mimi nasema mama yake na namwambia komanda, mie siko soda. Mie niko yangu mtumishi wa Mungu. Hii mimi naanza jitetea. Hii njia njo yangu ya mara kwanza nipate kuipitia. Nasema bongo yako. Wewe huko mtumishi wa Mungu.
Weye nilikwambiaka ile siku, si mimi nilikwambiaka ile siku na mkokota pale kumai, nikakwambia wewe ndio unamponesha, lakini nakujua na hii njia ni yako, nitakukamata tu, si wewe mimi nakukamata leo. Nikamwambia hapana komanda, mie si apitaka mwe njia, mie niko mtumishi wa Mungu na kadhalika, na sababu nimeishi kidogo Rwanda na nilikuwa naenda kufanya fanya mamikutano sana, sema Mkinyarwanda anasikia kama mi nikasikia nikamujibia ya batu ya Mungu. Mungu iko, Mungu iko, kama tuko ni Mungu. Maisha yetu iko mikono ya Mungu, maisha yetu haiko ndani ya vitu. We mwenye unamkatala Mungu juu ya vitu na kuita kwa upendo wa Mungu. We mwenye unamfukuza Yesu namwambia Yesu, toke katika mipaka ya miji yetu, toka ndani ya nyumba yangu, toka ndani ya maisha yangu, sababu mimi naona nikifata na kutii sheria zako nitakuwa nimepoteza, nitakuwa maskini, nitakuwa sitafanikiwa. Juu watu wengi wako anime na mapepo na mashetani, na waambia ya kwamba wakati wanamfuata Yesu hawatafanikiwa, na wote wenye wanafuata Yesu hawana mafanikio. Na kuambia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hatuko wa maskini sisi tu. Mungu ametutoa katika umaskini na anatufanya tukue gisi tuko ni kwa neema yake. Sikiliza neno la Mungu na usikie matendo makubwa ambayo Mungu anafanya pamoja na watu wake. Na hii ninakuambia, ninakushuhudia na kwa madhabahu matakatifu ya Bonde la Baraka ambayo ninasimama niko nalitubia watu wa Mungu kwa dunia na kila yeyote ambaye anaweza kunisikia na kunisikiliza. Wakati tu nilimwambia hivyo, baba akapata makali moya ya ajabu, akasema unasikia Kinyarwanda? Unasema Kinyarwanda? Nikamwambia ndio, mimi nasikia Kinyarwanda. Ha, akasema nilibambia namna gani? Njoo akakamata kipasi akanipiga hapa kutumbu, nikarudia nyuma. Hii niko na bashuhudia kanisa la Mungu ni kweli katika Yesu Kristo. Baba alikamata bunduki akamanye, akafanya chuku chuku kisi baba anafanyaka, alikamata bunduki kuonesha kukifua yangu, piga lisasi, lisasi na katala kutoka, piga lisasi, lisasi na katala kutoka, kugeuza bunduki, lisasi naenda mpori, wa tunashituka pale. Lakini ile saa kanisa la Mungu niliisemaka tu, Yesu pokea roho yangu. Sikukuwaka na shwa ingine, sikukuwaka na maombi ingine, sikukuwaka na neno yoyote, lakini nikanyoroshaka tu mikono mbele yake nikasema, Yesu pokea roho yangu. Kanisa, baba alitia ingine lisasi ya pili, anaingiza mshamre. Baba ananyorosha kukifua yangu inakatala, ananyorosha kukifua yangu anakatala. Alikuya kugeuza hivi lisasi inaenda tena mpori wa. Bwana Yesu asifiwe. Siamaliza kubashuhudia matendo makubwa ya Mungu ambayo niliona kwa maisha yangu, kanisa la Bwana. Na hivi Mungu amenipatia madhabahu, hivi tumepata madhabahu ya Bonde la Baraka. Nitabambia mambo makubwa katika maisha yangu na mambo ambayo nimeona katika Mungu. Nyi batu wenye muko nyuma ya maisha, mnapigana na maisha, mnamwambia Mungu toka katika mipaka yetu. Tunaona nguruwe zetu zinaenda katika bahari, nguruwe zetu zinakufa. Unatuombesha, unaombesha kijiji yote. Habayua mwenye anainuaka vijiji, mwenye anatoshaka batu katika vijiji na kuwabeba katika miji mikubwa, ule mwenye anainuaka na kubariki. We mwenye uko na kasirani, uko na ugomvi na Mungu, maisha yetu iko katika Mungu. Lisikilize neno la Mungu. Bwana Yesu akupatie neema katika jina la Yesu. Sikiliza watu wa Mungu. Wakati aliona ile masase mbili vile zinaenda mpori, akatoa neno kwa kinywa yake mwenyewe akasema, hakika weye uko mtumishi wa Mungu. Kumbe vita vyaisha, batu ya Mungu, vita vyaniishia, vita vyaisha kanisa. Wakati alisema vile, ale akakamata ile saa pale alikuwa anashanitoa manguo, sababu ninaenda haraka haraka, alikuwa anashanitoa chemise ya yulu. Wakati akaniambia vala, nikavala chemise, akaona hapa kumfuko yangu kulikuwa bike na kulikuwa kakarne ka kidogo, akanilomba ile bike yangu na karne, kumbe akaandika, akakamata bale bagarde koro yake bawili, akabapatia kale kabarua. Kumbe akasema banibebe kwa komanda mwingine na mie sijue. Wakati balienda bananibeba, nikasikia amani mwene ingia muroho yangu. Haleluya. Na bale bandugu bawili tunaenda nabo, bakasema ale mwende, tukaenda na bale basoda bale biko nenda bananisindikiza. Kisha umoja akaniambia hivi aseme, papa, ungetusaidia na adrese yako, utupatie majina yako, kama she tutapona tunaweza enda kuambia batu ya kwamba weye ulipikia ukapoteza maisha kwenye tulienda ama balikufunga. Mie nikamwambia hivi, haleluya.
Nampenda Yesu. Yesu iko mwema, Yesu iko mzuri kwa watu wa Mungu. Wakati waliniambia vile, nikamwambia nimesikia amani mroho yangu, mie sitakufa tena. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nimekutana na mwenye anapanaka maisha, mwenye apotezake maisha ya watu. Nimekutana naye nikasikia amani imeingia ndani ya roho yangu. Kisha bale ba garde bakaanza ndio, we unasema nini? Kwanza kuliko tunakubeba, hatutapoteza risasi, pata kukata kichwa tu na kisu na kadhalika na nini na nini. Nikaona nisibishane nao, lakini ile ambayo nilibambia sitawapa adrese yangu sababu mie sitakufa. Nimesikia amani ya Mungu iko ndani ya roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini yule anayetenda miujiza kila siku katika maisha yetu, yule ambaye hatupotezake maisha bali tunaokoaka maisha, kwenye tunapataka maisha, kwa tunavunaka maisha ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watu wa Mungu, sikiliza Mkristo mwenzangu, tiwe moyo. Wewe mwenye uko na mashida, uko na maproblemu, uko na magumu, lisikilize neno la Mungu katika hii muda na wakati mzuri, kanisa la Bwana. Sasa wakati tulienda kutanana na komanda mwenye anachungiwa na 30 soldats, 15 mbele 15 nyuma. Sasa wakati walituona wakatuachia njia, mie nikaingia katikati na bale ba garde corps balikuwa naenda ba niseme na mimi balikuwa naenda nanichunga, bakaenda bananichunga, bakafika pale bakapiga maonere militaire zabo, bakaenda bakapatia ule komanda kale kabarua, akakasoma akakasoma, akaniangalia pale pale, akatoka akaenda mbele. Bale ile grupe ya bale basoda ikamfuata, bengine balikuwa bakamfuata, na shie bale wenye balikuwa nenda nanisindikiza bakaenda tu nanisindikiza. Tukafika mbele, aliikala sasa katika mti mwake kiliangukaka munjia ale bale basoda banapasula njia hivi ale bale balikuwa nakuwa nanichunga banakia nanileta bakasimamia mbali juu ni mkubwa kabisa, bakaniacha mimi nikasogelea nikafika karibu naye, akaniangalia. Sikiliza matendo makubwa ya Mungu. Huyu komanda bisirani kampita, akakamata akaingiza mkono mfuko, akatoa tisha ya sigareti akatia kukinwa, akaibana na meno. Wakati alibana na meno na bisirani kabisa, akaingia kumfuko yake ya juu, akatoa kiberiti cha almeti akakamata, nimesimama mbele yake, akakamata akawasha ile sigareti, akakokota moshi, akanipulizia kwa mecho. Kanisa la Mungu, nataka unisikie hapa, mtu wa Mungu, na kukaribisha katika upendo wa Yesu Kristo. Usikie matendo makubwa na nguvu za ishara na miujiza iliyo katika Yesu Kristo. Wakati alinipulizia kele moshi ya sigareti, sijawahi kusikia bisirani ambayo nilisikiaka tokea gisi mama aliponizala. Ilikuwa ni ya kwanza nikasikia bisirani, manake mwa ya ajabu. Nikasikia sawa vile nguvu mwa za Samsoni njo zinaniingia ndani. Nikasikia bisirani na pande na pande na pande na pande na panda. Wakati alikokota moshi ya pili akanipulizia kumacho. Kanisa la Mungu, sikiliza mtoto wa Mungu, na kuita kwa upendo wa Mungu. Wakati alinipulizia moshi ya pili, nikasimama karibu nimutie makofi. Nikasimama nikamtombokea, niko namtia vidole macho hivi, namwambia kwa nini unaweza kunizarau na sauti ile ya bisirani, manake niko mafuna maisha, manake sijali, sijue kwenye niko, manake kwa nini unaweza kunizarau hivi? Nikamuuliza karibu nimkamate Mungu, namwambia kwa nini unaweza kunizarau hivi wewe? Juu ya nini? Sababu gani unaweza kunizarau hivi? Wewe uje kama mimi niko mtumishi wa Mungu, kwa nini unaweza kunipulizia moshi ya tumbaku kwenye macho? Maana na bisirani ile ya mwisho ya mwisho, sijua kwenye niko. Acha kanisa la Mungu, we mwenye hauna Roho Mtakatifu na kuonea huruma, we mwenye hauna Mungu na kuonea huruma, we mwenye unamwambia Mungu toka, umepoteza mali yetu, tunaomba sasa, tunakuwa wenye njala, tutatosha ngine manguruwe wapi? We mwenye unaona katika Mungu hakuna faida, unaona katika Mungu hakuna faida. Omwe Yesu mkamate mtupe nje ya mipaka ya miji yenu, njoo na wazo utapata maisha, japo unapoteza.
Pengine Yesu ko naingia miji yabo, banamkaribisha na anapatendea mambo makubwa. Mkaribisha Yesu leo ili upate neema katika jina la Yesu. Sikiliza mambo yaliyonitokea mimi kama vile prisonnier. Tuko tunasikia bengine banabatemea mate mukinywa, banabanyambia, banabafanyisha kila kitu wenyewe banaweza kubafanyisha, lakini mie sikiliza matunda ya Roho Mtakatifu kuishi ndani ya mtu na gisi Mungu anajitumikiaka. Nikatomboka watu ya Mungu, nikatomboka, nikatomboka, nikatomboka. Wakati niko natomboka, yeye akasema tu neno moja, manake sigarete ni zambi. Ye. Pale pale nikamwambia ni zambi, manake wewe ujue kama ni zambi. Biblia inasema hii mwili yako ni hekalu takatifu la Mungu, na mwenye atakayeliharibu Mungu naye atapata kumharibu. Nikamwambia pale pale, Biblia inasema ya kwamba usipoteze kitu, usipoteze pesa yako kwa kitu chochote kisichokuwa chakula. Nikaanza ubiri siku yako ya maneno inanitokea, sina verse biblika yenyewe mimi nampatia, naanza sema tu maneno ya Mungu. Nikasikia anasema sasa, ngo pastere, unataka na mie nifanye nini? Nikamwambia tubu, tubu, ungama. Aseme basi sigarete yenyewe. Haleluya! Komanda mkubwa siku yaka grade yake akanipa ile sigarete, nikaitia chini nikakanyaga. Akaingiza mkono mumufuko akatosha pake akanipatia, nikakanyaga yote, nikavuruga na mgulu yangu. Kisha akapiga magoti, nikamwekea mikono, nikamwombea katika jina la Yesu. Wakati nilimwombea, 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 na nilikuwa na Biblia ya Francais mnani mushakoshi yangu, nikatosha nikampatia Biblia. Akasema asante sana pastere. Akasimama. 15 iko kule mbele, 17 inakuwa nyuma yetu, mimi na yetu tunakuwa katikati. Sasa tuko tunaenda tunapiga masolo. Haleluya, haleluya, haleluya! Watu wa Mungu, hatumkimbize Yesu shie kwa mambo tunakutanana nayo. Hatumwambie Yesu toke katika mipaka yetu, bali sisi tunamkaribisha Yesu aingie atawale maisha yetu. Pamoja na mambo yote tunaweza kutanana nayo, Yesu haiko msiba kwa maisha yetu, bali Yesu iko baraka kwa maisha yetu. Yesu haiko msiba kwa maisha yetu, bali Yesu iko mafanikio kwa maisha yetu. Kanisa la Mungu, hawa watu wa Gerasi wakasema, wakakuya wakamwambia, umetuombeshea, hatuna tumaini ingine, hakuna kwa tutatosha nguruwe 2,000 zote, nguruwe 2,000 yote, nguruwe 2,000 yote. Sasa hatukutake, hatukuhitaji. Hawakuona thamani ya wale watu ambao walikuwa wanatesekana kwa makaburi, lakini waliona thamani ya nguruwe. Nataka kukuambia wewe mwenye uko na kurse ya maisha, busiku maisha, mchana maisha, magharibi maisha. Kanisa sio vibaya kushughulika, lakini kushughulika bila Yesu ni bure, ni bure. Hapa kudunia hakuna kitu, bahati ya Mungu. Maisha yetu iko mikono ya Mungu. Wakati uko unaendelea kushughulika, uko unatosha jasho yako bure, unapoteza maisha yako bure, unapoteza wakati yako bure. Uko nenda na shughulika kila siku. Tujue ya kwamba kanisa tulizaliwa tulibikuta na tutabiacha kanisa la Mungu, lakini kwa hii wakati yetu na kusikilia huruma, na mimi nasikia kilio na ole sana kwako, na kuita katika upendo wa Mungu, na kuita katika huruma ule wa Roho Mtakatifu. Kwa Yesu hatupoteze maisha, bali kwa Yesu tunavuna, tunapata maisha kwa Yesu. Kwa Yesu ndio kuko maisha, batu ya Mungu. Usione ya kwamba unapoteza, usione ya kwamba hii kumfuata Yesu ama presence ya Yesu katika miji yetu, tunaomba shie, tunaombesha, tunaomba, tunaomba na watu wa Mungu. Nasikia nakwambia no, hatukukia tena kubile vya Mungu hapa Bulaya. Bila vya Mungu ilikuwa kule Afrika. Na kanisa la Bwana Mungu aone ile maneno madhaifu nyoko natosha mkinwa yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu afatane na ile maneno maovu, maneno dhaifu ambayo unatosha mkinwa wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kama hautajirekebisha na kupata kurudia kumkaribisha Yesu, hatupoteze maisha katika Yesu na kutangazia kanisa la Mungu. Hatuombe katika Yesu na kukaribisha kanisa la Mungu. Hatupoteze muda yetu kufata Mungu. Hatupoteze kanisa. Hakuna kenye tunaombesha, hakuna kenye tunapoteza, hakuna kenye tunapotelewa na hakuna kenye kinakufa. Kama tuko na Yesu hakuna kenye kinapotea. Kama tuko na Yesu hakuna kenye tunapotelewa. Kama tuko na Yesu hakuna kenye kinakufa. Kama tuko na Yesu hakuna kenye kinaomba. Na kukaribisha baba, na kukaribisha mama, na kukaribisha kaka yangu, na kukaribisha dada yangu. Wewe mwenye ulisompatia Yesu malimiti, malimiti. Njoko unakutana mtu Sababu alishakampatia Yesu, anamwambia nje ya mipaka yangu. Ndio nakutana mtu anaweza funga hata miezi ngapi, anaenda kanisa limoya tu. Mbo, unajua Mungu naye ni mtu, Mungu iko na comprendre, Mungu iko na jua. Nakwambia Mungu haiko mtu, Mungu ni Baba. Mungu anabakia kuwa Mungu kila siku ya maisha yetu. Tujue ya kwamba katika Yesu hatupoteze kanisa, ingawa tunaweza kuona sema tunapoteza vitu vya samani. Kumfata Yesu hatupoteze watu ya Mungu, hatupoteze, hatufiwe kama vile wandugu yetu walisema nguruwe zetu zinakufa, nguruwe zetu zinaomba. Sikiliza watu wa Mungu, wangelimkaribisha ule mwenye anapanaka manguruwe. Watu wa Mungu wangelianguka kwa miguu ya ule mwenye anapanaka manguruwe. Watu wa Mungu wangelianguka, lakini wanasema tumepoteza na tunapotelewa. Mimi singelikuwa Mungu, singelitokaka pale. Na njia za Mungu ni za ajabu, watu wa Mungu. Ndio maana mimi nasikiaka huruma kwa mtu mwenye ako anapigania madawa, mayani na kadhalika. Sisi tuna mayani katika Yesu Kristo, tuna madawa katika Yesu Kristo. Nakumbuka ndugu yangu Kalamba anasema bonganga, bonganga, bonganga ya Nzambe, bonganga. Sie ndio tuko na munganga mkubwa juu ya waganga wote, ni Yesu Kristo, kanisa la Mungu. Ndio maana nakusii na kuomba na kuita kwa upendo wa Mungu na huruma ya Roho Mtakatifu. Usifananishwe na kama nao watu wa Gerasi ambao waliona ya kwamba presence ya Yesu wamepoteza, kumbe hawana tena mafaa ya Yesu. Hatupoteze katika Yesu, hatupoteze watu wa Mungu na kuita mpendo wa Yesu Kristo. Kuko mwingine anasema hivi, nishaka kamatana na Yesu ndio maana siolewi. Ni sauti ya shetani nasema na wewe. Hivi niliingia mbia Yesu sana, ndio maana benzangu balienda mbia mashetani, balienda mbia bafumu, balishazala na kukaribisha katika upendo wa Yesu. Benzangu balienda kwa bafumu, ndio benye balishapona na kukaribisha katika upendo wa Yesu Kristo. Na kuambia katika Yesu hakuna kitu tunapoteza, hakuna kenye tunapotelewa, wala hakuna kitu kenye tunaomba, bali katika Yesu tunapata uzima. Uangalie tu njia zako unamfuata namna gani, uangalie uko na upendo na Yesu namna gani. Maisha yetu iko katika mikono ya Mungu. Haiko kukua Bulaya njo kukua na maisha, lakini kukua na Yesu njo maisha, kukua na Yesu njo maisha, kukua na Yesu njo kukua na maisha. Mwimbaji namkumbuka baba yangu Munishi anaimba, Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimupata yeye umepata vyote, acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Huruma kwako mwenye unatilia Yesu mipaka na kuita usali pamoja na mimi, na kusi nafasi ambapo uko unaweza kushuka kwa magoti, nifanye sala pamoja na wewe ili neema ya Mungu na baraka ya Roho Mtakatifu iwe juu ya mwili pia na maisha yako. Karibu, ingia kwa magoti, funika macho yako na uombe katika imani. Fatana pamoja nami wakati napotamka, nawe urudilie ndani. Sema: Mungu Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, nimelisikia neno lako. E Mungu wangu, mimi ambaye nilikwisha kutilia mipaka kwa maisha yangu, nikakwambia Mungu upite nyuma ya mipaka yangu, nikaojidanganya na kudanganyika, nikawaza hapo ndipo nitavuna na kupata maisha. Nikadanganyika, e Mungu wangu, nikawaza hapo ndipo nitatimiliza ndoto za maisha yangu. Lakini nalisikia neno lako, gisi hawa watu wa Gerasi waliona wamepoteza mali, wakakwambia uende nje ya mipaka yao. E Mungu, nami nimefananishwa na watu wa Gerasi, nimeanguka mbele zako kwa neno lako ambalo linalosema kila atakayefika chini ya uvuli wa Goligota na kukiri zambi kwa kinywa chake mwenyewe atapata ondoleo la zambi na makosa. Ndio sababu nimeshuka, unisamee e Mungu.
Na kupata kunihurumia. Usiangalie maovu niliyokutenda, usiangalie udhaifu wote nimeyofanya kwako, lakini unikubali tena kama mwana. Kwa nguvu na damu ya Yesu, ufute jina langu katika kitabu cha hukumu na kuniandika upya katika kile kitabu cha uzima. Mungu Baba yangu, katika uwezo wa jina la Yesu, naombea baba, naombea mama, naombea kaka yangu na dada yangu, watu ambao walijua wamepoteza maisha sababu ya kukutumikia, sababu ya kukuamini, sababu ya kukufata. Presence yako katika maisha yao walijua wamepoteza. E Mungu, ninawaombea rehema zako na huruma yako mtakatifu. Uwakubali tena kama wana, uwahesabie tena kama vile watoto wako. Neema yako ni kubwa na utukufu wako ni wa ajabu. Uwarudie tena upya Baba, na uwajulishe nafsi, roho na mili yao ya kwamba kwako hatupotezi maisha, bali kwako tunapata maisha. Rehema zako ziteremuke mia na baraka zako ziwe tena juu ya watoto wako, sababu wamekukubali na kupata kuamini. Watendewe sawa na mahitaji ambao wamekuwa nao katika maisha yao. Ninawabariki leo, ninawabariki kesho, katika jina la Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Naomba na mimi napata kuamini hivyo, na sote tuseme amena. Watu wa Mungu, sitawaacha hivyo. Ikiwa unaweza taka maombi ya binafsi, ikiwa unaweza taka shauri yoyote, nataka kukupatia namba yetu ya kanisa la Bonde la Baraka. Hiyo sio namba yangu, lakini ni namba ya kanisa la Bonde la Baraka, na ukinifata, ukiita unaweza kunipata ndani. Kwa siku hizi ninaitumia ya ni plus 46 76 21 44 176. Narudilia, plus 46 76 21 44 17 6. Kwa Swahili alama ya kujumulisha 46 76 21 44, 40, 44 176. Asante watu wa Mungu, tubarikiwe katika jina la Yesu. Ikiwa unahitaji ushauri, ikiwa unahitaji maombi, ikiwa unahitaji mwelekeo, tuko hapa kwa ajili yako, na Mungu apate kubariki katika jina la Yesu. Amena.